Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, siku nyingine tena Mungu ametupatia, tunaungana katika kipindi chetu cha Kitabu cha Dhahabu. Kama ilivyo kawaida, uko nami Rebecca Dennis, na siku ya leo bado niko naye Mchungaji Amos Mtebekela, na siku hii ya leo tutakuwa tukiangazia sura ya 9 katika kichwa cha somo la leo kinachosema nuru yazidi kung'aa. Sura ya 9 ina nini? Karibu tuendelee kuangalia siku hii ya leo ambapo tutakuwa tukishughulikia historia fupi ya Zwingli, namna mchango wake ulivyokuwa katika swala zima la ukuaji wa imani, lakini pia swala la matengenezo. Mchungaji, karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Na siku hii ya leo tukiangazia nuru yazidi kung'aa, na tutamwona Zwingli, lakini kabla hatujaendelea mchungaji, tupate kuomba.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, tunakushukuru sana kwa wasaa huu wa thamani uliotupatia tena siku ya leo. Tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi pamoja na mtazamaji katika ujumbe huu wa Nuru Yazidi Kung'aa, uweze kuwa na manufaa kwa kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Mtazamaji, kipindi kilichopita tuliangazia kuhusu Martin Luther na mchango wake katika swala zima la matengenezo ya Kikristo, ambao mchungaji, kuna muda nilikuuliza alitoka kwenye Ukristo wa Rumi, alitoka kwenye Rumi akaja kwenye Ukristo, ukaniambia alitoka kwenye Rumi, Ukristo wa Rumi akaja kwenye Ukristo wa matengenezo.
Ndio.
Sasa siku ya leo tunamwangalia Zwingli. Zwingli huyu utatuelezea kwa ufupi. Maanake mwandishi ameanza kwa kuongelea nuru, na kwa sababu kichwa chetu kinaweza kusema nuru yazidi kung'aa. Sasa hii nuru ni ipi na inang'aa vipi?
Asante sana. Nuru ambayo inazidi kung'aa kulingana na mwandishi wa sura ya 9. Nuru inayoongelewa ni ya matengenezo. Ya matengenezo kutoka kwenye zile imani za kimapokeo za kuamini kwamba mtu anaweza kuokolewa kwa matendo, kwa kujibidisha, kuja kwenye kuokolewa kwa njia ya imani katika Kristo. Ndiyo hiyo nuru inayozidi kung'aa ya matengenezo, ili watu baada ya kuangalia matendo yao wamwangalie Yesu.
Na huyu Zwingli ni nani?
Asante sana. Zwingli yeye ni mzaliwa wa nyumba ndogo ya mfugaji katika milima ya Alps. Na Zwingli akiwa na umri wa miaka 13 alikwenda shule mjini Beni. Zwingli katika masomo yake na aliendelea vizuri, na baadaye alianza kazi yake katika maisha na maisha katika mji mwingine tena wa Basel. Na eneo lake la kwanza kabisa la kiutumishi lilikuwa parish ya Alpine. Huyu ni Zwingli tunamwongelea. Zwingli huyu baada ya kuwekewa mikono na ya wakfu wa ukasisi, yeye alijiweka wakfu moyo wake wote kuchunguza ukweli wa Mungu. Sasa kwa kadri alivyochunguza maandiko, Zwingli alizidi kuona kwa uwazi zaidi tofauti kati ya ukweli wa maandiko na uongo wa Roma. Na Zwingli akajisalimisha kama mwanafunzi wa Biblia na kujitangazia kwenye nafsi yake kwamba Biblia kama neno la Mungu ndio itakuwa kanuni pekee ambayo inajitosheleza, isiyokosea, na kaazimia Biblia iwe kiongozi wake.
Sasa mchungaji, Zwingli alipotoka nyumbani kwenda kokote kusoma na kuishi sehemu aliyofikia kuanza huduma yake ya ukasisi. Ni nini kilitokea alipoenda huko? Hasa kutoka katika ukasisi mpaka kuingia kuwa mwana matengenezo katika Ukristo.
Asante sana. Zwingli alipojibidisha kuchunguza Biblia, alipoona makosa yaliyokuwa yanaendelea kule Roma, na akaazimia yeye kuishi kwa kile isemacho Biblia. Na ukumbuke ndugu mtangazaji kwamba ndiyo ameshaazimia kuwa mwana matengenezo. Kwa hiyo alifahamika baadaye kuwa alikuwa mashuhuri wa ukweli wa maandiko. Kwa sababu kwa kadri anavyochunguza maandiko anaelewa kwa upana na anaweza kueleza kwa upana. Kwa hivi alijikita kwenye kukemea dhambi na kuelekeza watu kwa mpatanishi Yesu Kristo, na alihubiri kwa bidii akikemea masuala mazima ya wafanyabiashara wa misamaha. Utakumbuka hapo nyuma tulizungumza. Kwa hiyo Zwingli naye ujumbe wake ulikuwa ni kuwaweka huru wa Swisi. Nitaka kusema kwamba ile Alps iko Uswisi.
Yes.
Ndugu mtangazaji na msikilizaji, nadhani nimeeleweka sasa. Kwa hivi ndicho ambacho naweza kusema juu ya swali lako ulilouliza juu ya Zwingli na kazi yake na ilivyoenda.
Sasa aliwashaje nuru huko Uswisi?
Asante sana. Kule Uswisi wale wasikilizaji wa mahubiri ya Zwingli walikuwa shauku kubwa. Kwa nini? Kama ilivyokuwa kwa Luther. Kumbuka anawatoa kwenye masuala mazima ya msamaha wa dhambi kwa matendo, kwa maana kununua vyeti, anawaingiza kwenye msamaha kupitia damu ya Yesu, na kwamba ni Mungu pekee anasamehe kupitia toba na sio vyeti. Kwa hivi haya na mafundisho mengine yote yakaleta hamasa kwa wasikilizaji wake na shauku kubwa sana. Sasa watu wa matabaka mbalimbali kwa kweli walimzunguka, tangu viongozi wakuu wa nchi na wasomi, mafundi, wakulima wadogo, na yeye alikuwa na kazi moja tu, kuwaelekeza kwa Kristo kama mpatanishi na mkombozi, ili kuwatoa kwenye dhana ya vyeti na kufikiria kuokolewa kwa matendo. Wajue ni Yesu pekee alishalipia gharama ya wokovu wao, na hivyo wokovu wa ndani ya Yesu na msamaha wa dhambi pasipo hitaji la cheti cha msamaha ilikuwa ndiyo mwangwi mkubwa wa mahubiri ya huyu Zwingli kwa hawa wa Swiss. Na hivyo bila hofu alikemea ufisadi wote ulikuwa umefanywa na Roma, na hivyo wengi walimtukuza Mungu.
Amina.
Ngoja ni wanukuu walichosema. Wanasema hivi: mtu huyu ni mhubiri wa kweli, wa ukweli, atakuwa Musa wetu, atuongoze kutoka katika Misri hii ya giza.
Amina.
Mwisho wa kunukuu.
Amina mchungaji. Sasa kwa nini Zwingli aliitwa kwenda Zurich na alipofika huko ni nini kilitokea?
Asante sana. Na kwanza ifahamike tu kwa mtazamaji wangu kwamba Zurich ulikuwa ni mji muhimu kuliko miji yote katika shirikisho la Uswisi. Kwa hiyo hiyo picha tu ukiipata kwamba kama kulikuwa na mji mkubwa kwenye shirikisho la Uswisi ni Zurich.
Ni Zurich.
Sasa aliitwa kwenda kufanya nini? Aliitwa kwenda kufanya kazi ya mhubiri katika kanisa kuu la Zurich. Kwa hivi ni kama wale wa kanisa la Zurich walipatana kwamba hembu tumwite na kumwalika na kumwajiri huyu Zwingli atupatie neno au mhubiri wetu.
Kwa hiyo akiwa kule Zurich alikuwa mhubiri wa mwenye bidii.
Mm.
Nakumbuka vita yake ni dhidi ya biashara ya misamaha.
Mhm.
Kwa hiyo kule nako Zurich alikemea kabisa, na mambo yalikuwa makubwa katika mji ule, na wale watu wakafurahi, ni kama ukombozi umefika, kuwatoa kwenye kununua kuja kwenye bure, kwenye bure.
Mm. Mhm. Kwenda kwenye bure. Mhm. Mhm.
Sasa ni nukuu maneno ya matokeo ya haya matengenezo na mahubiri ya huyu Zwingli kule Zurich.
Nzuri, karibu. Mhm.
Inasema hivi: matengenezo yalipoimarika katika jiji la Zurich, matunda yake yalionekana kikamilifu katika kupungua kwa uhalifu na ongezeko la utulivu na utengamano.
Mhm.
Kwa hivi uliuliza matokeo gani yalitokea? Kwa kweli kulikuwa na utulivu na utengamano ndani ya mji wa Zurich.
Wazuri. Mhm.
Kwa hiyo hata viongozi wa kiserikali wakafurahi kuwepo kwa Zwingli, maana kuwepo kwake kumeleta utulivu na utengamano.
Mm. Mhm.
Kiongozi yote wa nchi au wa mahali fulani bila shaka akipata utengamano kwenye watu wake, amani inakuwa kubwa.
Kabisa.
Yani uhalifu kapungua na mambo yote yakawa shwari, na hivi watu wa Zurich wakawa wanatawalika vizuri, wanapendana, wanajaliana, wanathaminiana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Sawa. Mchungaji, umeongelea tena, umegusia swala la msamaha, vyeti vya msamaha kama tulivyoona kwenye Martin Luther kipindi kilichopita.
Ndio.
Sasa kulikuwa na tofauti gani kati ya suala la uuzaji wa cheti cha msamaha kipindi cha Luther na kipindi cha Zwingli?
Asante sana ndugu mtangazaji, na ndugu mtazamaji atafurahi kusikia kwamba hawa wawili Luther na Zwingli ni kama wahubiri wanaofanana katika mazingira yao.
Mm. Mhm.
Ni kama changamoto walionayo inafanana, na japo walipishana miaka mingi, lakini habari wanayoshughulika nayo inafanana.
Mhm.
Wakati wa Luther kulikuwa na utitiri wa uuzaji wa vyeti vya msamaha, kulikuwa na tabu kubwa kabisa, na Luther ilimgharimu sana kama tulivyosema wakati ule wa kilichopita.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa Zwingli naye kule Uswisi kulikuwa na hilo jambo na ambalo sasa alilipiga vita kabisa. Kwa hivi kwa kuwa dhumuni la vyeti vya msamaha ilikuwa kukusanya fedha toka kwa waumini, na ni kama Zwingli anaonyesha waumini kwamba wanaibiwa hela, kwa sababu upo msamaha wa bure kupitia Yesu Kristo, halafu muumini unanunua kwa hela, si unaibiwa hela?
Mm. Mhm. Mhm. Kabisa.
Na wanasema hivi wajinga ndio waliwao, kwa lugha ya duniani kule.
Ndio.
Halafu neno linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa ya.
Unajua leo ndugu mtangazaji, ni kama unavyoona mambo yalivyo sasa.
Mhm.
Huenda nisiguse mpaka kwa ruhusa yako, lakini ningekwambia mambo yalivyo ambayo ni kama ni tofauti na vyeti, lakini nayo ni watu wanaoangamizwa kwa lugha ya dini, lakini wakosa maarifa ya neno la Mungu.
Mm. Amina.
Kama wangeyajua wasingefanya wanayofanya sasa, na kadhalika.
Kabisa.
Kwa hiyo Zwingli na mambo ya Luther ya vyeti inafanana.
Mm. Mhm.
Japo watendaji wa Roma ni tofauti, na hata wana matengenezo pia ni tofauti, na mazingira yao ni tofauti.
Ni tofauti. Mhm. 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 Sasa kwa sababu mwanzo kipindi cha Luther yeye ndo alianza kushughulika na hilo swala la vyeti vya msamaha. Ukija kwa Zwingli tayari Luther alikuwa ashaweka mwangaza kwenye njia ya kuhusiana na uuzaji wa vyeti vya msamaha. Sasa uzito wa uuzaji ama uwepo wa vyeti vya msamaha wakati wa Luther na wakati wa Zwingli ama Ujerumani na Uswisi ulikuwaje?
Asante sana. Wakati wa Luther kule Ujerumani,
Mhm.
uzito na huu wa Uswisi kwa maana ya huyu Zwingli,
Mhm.
tunaweza kusema tu kwamba nilisema mwanzoni kwamba wanatofautiana kimazingira na maeneo, lakini mzigo unafanana hata kama uzito haulingani, kwa sababu kile ambacho kinaugusa moyo wa Luther ni vyeti vya msamaha.
Mhm. Okay. Mm. Mhm.
Na kulikuwa na kinachompelekea mpaka yote yampate ilikuwa vyeti vya nini? Vya msamaha.
Vya msamaha.
Kwa hiyo Zwingli naye kinachobeba moyo wake ni vyeti vya msamaha.
Vya msamaha. Mm.
Watu kutafuta kusamehewa kwa matendo yao ya vyeti na kununua na kadhalika, na kuarusha kwenye barabara.
Mhm. Mm.
Kwa hivi mimi naweza kusema kwenye mjadala huu wa nuru yazidi kung'aa, ukiona neno yazidi kung'aa maana yake imetoka mahali kwenda mahali zaidi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kama ile nuru iliyofanyika Ujerumani sasa inaonekana Uswisi.
Mhm.
Sasa kwa kuwa Luther kuweza kufika Uswisi, huku Uswisi tuna Zwingli.
Mm. Mhm.
Ndio.
Mhm. Sasa mwandishi amegusia mdahalo wa hadhara uliofanyika huko Baden.
Ndio.
Sasa mimi ningependa kujua kusudi la mdahalo huo, Rumi walikuwa na kusudi gani kuliweka liwe la hadhara?
Sawa. Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua
Mhm.
mdahalo wenyewe ni mabishano lakini ya hadhara, majadiliano ya hadhara, kubishania jambo fulani tuone mshindi ni nani, ndio mdahalo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hawa Warumi waligundua kwamba ile shughuli ya Zwingli imeshawachafulia kazi.
Mm.
Yaani shughuli ya uuzaji wa vyeti vya msamaha imeshaingia doa kubwa, na ni kama wale watu wa Zurich na kwingine kote Uswisi wameshaona kwa kweli biashara ya vyeti sasa haina soko, na Rumi kapoteza hela nyingi, yani haipati hela tena, tuseme haipati hela tena.
Wa vyeti. Mhm. Mm. Haina. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wanafikiri tunafanyaje sasa kukabiliana na hii. Inavyoonekana Warumi, najaribu kuliweka ni kama wanagundua kuhubiri kama Zwingli hawawezi, yani kutengeneza vibweta vya kuhubiri ili nao wakemee jambo la Zwingli hawawezi, lakini wanafikiri sasa tunafanyaje kushughulika na hii hali ili turudi kwenye barabara ya vyeti vya msamaha ambavyo vinapoteza soko.
Mhm. Mhm. Hawawezi. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kwa sababu waligundua kwamba kutengeneza vibweta hawataweza kumkabili huyu, wakagundua pia kwamba kumkabili ana kwa ana ili wamnyonge itakuwa changamoto ya jamii.
Mhm.
Wakafikiri tunafanyaje sasa. Kwa hivi wakagundua kwamba kupitia mdahalo ambao tutamwita kule mji wa Baden,
Mhm.
akija huyu mwana matengenezo wa Uswisi Zwingli, sisi tutakachofanya tutamweka chini ya mamlaka yetu.
Mm. Mm.
Sasa kumweka chini ya mamlaka, hilo neno ni kubwa, ndugu mtangazaji.
Mhm.
Yaani maana yake ni kumfanya asiwe na fursa tena ya kutoka kusema neno.
Mm.
Sasa wanamfungia mahali, wanafanyaje? Wanamfanyaje kimya kimya? Ndugu mtangazaji, wanajua wao.
Mhm.
Ile walikusudia kwamba wakishamweka chini ya mamlaka yao waweze kuzimisha harakati za matengenezo.
Mhm.
Kwa najaribu kushawishika ndugu mtangazaji kwamba kama ni kuzimisha harakati za matengenezo inabidi wamfungie mahali au wamue.
Mm, kweli.
Ndio hoja iliyoko hapo. Kwa hiyo na walipanga huu mdahalo uchukue siku za kutosha, siku 18,
Mm.
na waliamini kabisa Roma kwa nguvu yake watatoka na ushindi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo dhumuni lao ilikuwa ni hilo, kuzimisha matengenezo kwa kumweka chini ya mamlaka yao huyu mwana matengenezo Zwingli, lakini pia kujipatia ushindi ili waendelee na shughuli yao ya kuuza vyeti wakisha matengenezo.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Sasa mwandishi ameonyesha kuwa Zwingli hakuhudhuria mdahalo huo. Kwa nini hakwenda?
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji, swali zuri sana, zuri mno. Nitamani kulipata hilo.
Au alijua kwamba dhumuni lao ni hili?
Asante sana.
Zwingli kumbuka ni mhudumu wa kanisa la Zurich, kanisa kuu.
Mhm. Mm.
Na hivi ana viongozi wasaidizi, ana wazee wa kanisa, ana mashemasi, ana vikao vya baraza la kanisa ambavyo ndivyo vinaangalia pia utendaji wake na kuendelea kumruzuku kazi endelee
Mm. Kwa upande mwingine Zwingli ni mchungaji wa mtaa kwa sasa.
kwa wakati huo.
Kwa wakati
Mtaa wa Zurich.
yes. Kwa wakati wetu tukiupeleka kule, yeah.
Kabisa.
Sawa.
Kwa hivi hawa watu, jambo la kwanza, hawa watu wa Zurich wanafahamu njama za Roma.
Mm.
Yaani ukiacha Zwingli mwenyewe, Zwingli anajua, ila wao wanafahamu zaidi kwa sababu ni wengi kuliko Zwingli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zwingli amejikita kuhubiri injili ya matengenezo kutoka vyeti vya msamaha kwenda msamaha bure kupitia Yesu Kristo.
Mhm. Amina.
Warumi wamekasirika na biashara yao imedorora.
Mhm. Mhm.
Kwa hivi hawa watu wa Zurich, kwa maana wale wa kanisa, wameshafanya uchunguzi wao wakagundua kwamba kule Rumi kumechafuka dhidi ya Zwingli.
Mm. Mhm. Zwingli. Mm.
Kwa hiyo wamefanya njia, wanatafuta njia ya kumnyamazisha mwana matengenezo, na wamefanya njia kwamba akienda kule Baden kwenye mdahalo harudi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndipo wale viongozi wa kanisa wa baraza wale ndio wakamwambia, bwana, hakuna kwenda, kuna njama dhidi yako, na tumeshagua kwamba mioto imewashwa kwenye majimbo ya upapa kwa ajili ya wafuasi wa Injili, na hivyo wewe ukienda hutarudi, na sisi tunataka kazi iendelee, na wewe ili kazi iendelee inabidi uhai ubaki.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Wapo, yeah.
Kwa hiyo wao wenyewe wale wa kanisa la Zurich wakamkataza.
Mm.
Yeye alikuwa na hamu ya kwenda, na akiamini akienda atashinda mdahalo, kwa sababu hajui kilichojificha ndani ya Rumi kwamba watamkamata wamweke chini ya ulinzi.
Mhm. Hata mhm. Ya mdahalo. Mhm. Mhm.
Lakini hawa washiriki wa Zurich wamesha nusa, wamejua kwamba kuna njama kali imetengenezwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo anamwambia mchungaji wetu, usijipeleke kwenye hatari, maana kama mioto imewashwa kwenye majimbo ya huko ni ishara ya kuangamiza wafuasi wa Injili, na wa kwanza atakuwa wewe bila shaka.
Mm. Mhm. Mm. Kwa sababu si umeenda.
Najaribu kufikiri, maana si umeenda na umejipeleka mwenyewe, watafurahi kweli.
Mm.
Asante sana.
Sasa nani alienda badala ya Zwingli?
Sawa kabisa. Sasa kwa sababu mdahalo umepangwa na wale Warumi wamejipanga kuja na ni lazima mtu ahudhurie, ndipo kanisa la Zurich likaketi kwa mashauri yao na mchungaji wao Zwingli, tunafanyaje sasa?
Mhm. Na ni lazima mtu ahudhurie. Mhm. Mhm.
Na ndipo walipochaguliwa wawakilishi badala ya Zwingli kwenda.
Mm. Mhm.
Na wawakilishi hawa nao walikuwa na matengenezo wazuri tu, ila watulivu kweli kweli.
Mm.
Na mmoja aliitwa Okola Mpadio.
Mm.
Jina gumu, Okola Mpadio. Mtu wa kwanza.
Mhm.
Mtu wa pili alikuwa Hala.
Mhm.
Na utagundua tunapokwenda kwamba Okola Mpadio alikuwa ndiyo mnenaji mkuu na Hala alikuwa msaidizi wake kwenye ule mdahalo wakimwakilisha Zwingli.
Mm. Mhm. Zwingli. Mhm. Sasa mchungaji, kama ulivyosema kwamba walienda wawakilishi, kile walichokuwa wanaongea waliambiwa na Zwingli namna ya kukiongea ama vitu vya kuongea ama ilikuwaje?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, hata mimi nafurahia jinsi ambavyo mambo yalienda.
Mhm.
Huyu Mungu analeta hekima kila wakati.
Mm.
Yaani huyu Mungu analeta hekima.
Mhm.
Na ndugu mtangazaji na mtazamaji, kama ambavyo naweza kufikiri kwamba kuna saa ambayo Roho pia aliingilia kati sana, ni wakati huu kabisa.
Mhm. Amina. Mm.
Kwa sababu wakati wawakilishi wako kule wanaendelea na kazi, awali wasingekuwa na cha kusema, maana hawajaona hata agenda.
Mhm.
Maana lazima wafikie waone agenda.
Maana mdahalo unafanywa kwa agenda, na agenda anazo Rumi, anakuja nazo.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa agenda inapowashwa kwenye mdahalo, kinachofanyika ni mawasiliano ya namna ambayo tutakapoendelea kuliangalia baadaye kwa kadri ya mwongozo wako ndugu mtangazaji, unagundua ya kwamba kulikuwa namna ambayo imefanywa na hawa wawakilishi kule kumpelekea taarifa Luther,
Mm. Zwingli.
samahani, Zwingli, ili aone kinachoendelea kule na Zwingli afanye mchango wake na ushauri wake.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo utagundua ya kwamba ni kama Zwingli anahudhuria mdahalo bila kuwepo
Kwanza kwamba Warumi waliweka mdahalo pasipo kutoa agenda ya mdahalo ni ipi? Kwa hiyo ilikuwa yani ni mdahalo ambao ulikuwa umefanyika, iwe iweje, Rumi ndo anashinda mdahalo huo.
kabisa. Ndugu mtangazaji, mdahalo ulikuwa ni namna ya kunyamazisha matengenezo.
Mhm.
Kwa hiyo ni lazima Rumi aje na agenda inayoonyesha matengenezo hayafai, kile chao kinafaa.
Mm. Mhm.
Mwana matengenezo anakwenda kusema matengenezo yanafaa, kile cha Rumi hakifai.
Mm.
Sasa hiyo ndiyo hoja ya kubishania, nani ashinde sasa?
Mhm.
Na mwenye kushika mpini ni Rumi, na imekuja na nguvu kubwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo waliamini Warumi wenyewe kwenye mdahalo atashinda tu, iwe kwa ukweli au kwa mabavu.
Au kwa okay. Mhm. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, tupo kwenye kipindi cha Kitabu cha Dhahabu na somo letu siku ya leo linasema nuru yazidi kung'aa, tukiangazia sura ya 9 ya kitabu cha Pambano Kuu. Upo nami Rebecca Dennis, mtangazaji wako, nikiwa naye mchungaji Amos Lutebekela kama mgeni wetu siku hii ya leo. Utapata nafasi ya kuuliza maswali katika kipindi hiki na katika vipindi vilivyopita. Kama hujavitazama bado, unaweza kuelekea YouTube ya Southern Tanzania Union Mission. Pale utapata vipindi vyote ambavyo vimekwisha kupita. Utapata kuuliza maswali yako kwa kutuma ujumbe mfupi wa maneno ukiandika jina lako, unakotoka na kuandika swali lako kwa kupitia namba 0692 358665, 0692 358665. Na lakini pia unaweza kushare na mtu vipindi hivi ili na watu wengi wapate kutazama, watu wengi wapate kufahamu kweli, lakini pia wapate kusoma kitabu cha Pambano Kuu kupitia kipindi hiki. Maana ukipata mwanga, basi ukishika kitabu ukisoma, ule mwanga ambao umeupata hapa unakusaidia kuelewa zaidi. Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, tutakaporudi tutaendelea na kipindi chetu. Karibu. Mtazamaji wa kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, tumerejea tena na tunaendelea na sehemu ya kipindi chetu, sehemu ya pili ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo, tukiongelea nuru yazidi kung'aa. Tunamwangalia Zwingli siku hii ya leo ambaye anapatikana katika sura ya 9 ya kitabu chetu cha Pambano Kuu. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, sisi tumeshaanza lakini bado hujachelewa sana. Tumeongelea swala zima la uibukaji tena ama uendelezo wa vyeti vya msamaha na namna Zwingli alivyoshughulika navyo, lakini pia tumeona Zwingli ni nani, tumeona mdahalo ambao Rumi waliweka kwa ajili ya Zwingli kuhudhuria, tukaona kwa nini hajahudhuria, na tukasema kwamba watu wa kanisa la Zurich walifahamu kile ambacho Rumi walikuwa wameshakiweka tayari kwa ajili ya Zwingli, na hivyo wakamshauri asiende, Ama tuseme wakamwambia asiende. Sasa kule ni kumshauri au kumlazimisha mchungaji?
Sasa kuna saa unakuja kwa lugha ya ushauri, sio kwa neno kulazimisha, maana bado angesema pamoja na hayo naenda, wasingemkatalia.
Naenda, wasingemkatalia. Okay.
Ila Zwingli ni kiongozi na ni mchungaji ambaye anajifahamu. Anajifahamu na alijua pia mapambano yake ni mazito. Kwa hiyo ushauri aliopewa na wale wasaidizi wake aliupokea, na sio kwa kumwamulisha, maana kwa kawaida huwezi kumwamrisha kiongozi, na kwa lugha ya ushauri.
Ni kweli.
Lakini ukweli ni kwamba Zwingli tunafurahi ya kwamba yeye alipokea
Alipokea.
na akabaki salama.
Amina. Sasa ukitaka kuwasiliana nasi, kama kuna swali utakuwa nalo lolote kuhusu kitabu chetu, kuhusu siku hii ya leo, kipindi chetu, lakini pia kwa vipindi vilivyopita, waweza kutumia namba 0692358665. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi, andika jina lako, unakotoka, uliza swali lako. Kama una ushauri pia unaweza ukaandika, unaweza kutuma ujumbe wa kawaida ama ujumbe wa WhatsApp, vyote vitapokelewa na vitasomwa hapa. Mchungaji, tunaendelea na kipindi chetu na sasa hivi tunaenda kuangalia sehemu ya pili ambapo tumeona mdahalo na waliohudhuria walikuwa wawakilishi.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa nini kanisa lilikubali kupeleka mwakilishi katika mdahalo huu wa hadhara, na kwa ulazima gani ilikuwa lazima wao wapeleke mwakilishi badala ya Zwingli?
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa hilo swali. Ulazima gani wapeleke mwakilishi badala ya Zwingli? Kwanza ilikuwa ni usalama wa Zwingli, kwa sababu walishagundua ya kwamba Zwingli kwenda kwake ni hatari ya maisha yake, kwa sababu anatafutwa. Lakini kwa sababu mdahalo lazima uwepo, kwa hiyo lazima watume mwakilishi. Kwa hiyo kwa hekima na maongozi ya Mungu kanisa likamchagua huyo mwakilishi na msaidizi wake kwenda kuwakilisha. Na kwa nini walifanya hivyo? Kanisa liliona kuwa mdahalo huu unaweza kuamsha ari kubwa kabisa katika kazi ya matengenezo. Kwa sababu ni jambo la hadhara, wasikilizaji wake wapo pia, linaweza kuleta mwamsho mkubwa, na waliamini wao watashinda, kwa sababu ukweli upande wa Zwingli ulikuwa mkubwa kuliko uongo upande wa Rumi.
Kwa hiyo lengo la kanisa kukubali mdahalo ni kwa sababu naweza nikasema kwamba wasingeenda kanisa lingeaibika na Rumi wangepata ule ushindi moja kwa moja kwamba ni kweli wanahubiri uongo.
Naam, ndugu mtangazaji, ni sawa na kesi mahakamani ikaenda upande mmoja. Hakimu anampatia haki aliyeenda na asiyeenda anakosa haki bila kusikilizwa. Kwa hivi ikiwa kanisa lisingepeleka mwakilishi, maana yake ni kwamba wale Warumi wangetangaza moja, wametuogopa. Na kwa kuwa wametuogopa ni wazushi wanaopaswa kuzikwa. Na kwa sababu wametuogopa na ni wazushi, sisi ni washindi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima apeleke mwakilishi ili uwepo wao uwe muhimu sana. Uwe muhimu sana. Na ukweli ndio huo tu kwamba kanisa liliona kupeleka mwakilishi kutaongeza ari ya matengenezo.
Au kwa sababu waliohudhuria ni wengi, kwa sababu si ni mkutano wa hadhara.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ukitoa ushuhuda wako wa ukweli wako na watu wengi wakafahamu na wakaelewa, inamaanisha unaokoa watu wengi kwa pamoja pasipo ile ya kuhubiri sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa mchungaji, mwandishi ameandika kuwa amefanya mambo mengi, lakini pia ameonyesha awali huwa hakwenda kwenye mdahalo huo. Huyo ni Zwingli. Sasa Zwingli alishiriki vipi mdahalo?
Sawa kabisa.
Maanake mwanzo ulitaja alishiriki. Sasa huo mdahalo aliushiriki kwa namna gani?
Asante sana. Huko nyuma tumesema Zwingli kanisa lilimshauri asiende, lilimkataza.
Mkataza.
Japo sio kumwamurisha, ni kumshauri. Naye akakubali. Lakini tukagundua kwamba kanisa pia halikukaa kimya kwamba asiende na wasiende, wakatuma wawakilishi.
Wawakilishi walioenda bado wanahitaji mawazo ya Zwingli kwenye mdahalo, ila hayupo.
Ndio. Mhm. Mhm.
Unapataje mawazo ya mtu ambaye hayupo?
Hapo sasa.
Kwa hivi hawa wawakilishi wakatengeneza mpango ili Zwingli ashiriki mdahalo bila yeye kuwepo.
Mm.
Na hivyo sasa kulikuwa na mwanafunzi aliyehudhuria kule kwenye mdahalo ambaye kazi yake yeye ni kunukuu hoja zote kila siku,
Mm. Hoja zote.
zote za siku.
Mhm.
Akisha nukuu hizo hoja, wanapata vijana wawili
Mm.
wanawatuma kupeleka kwa Zwingli tena usiku, maana wakionwa ni hatari.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hawa vijana wawili wanapokwenda hiyo, yule pia yule Okolampadio alikuwa anamwandikia Luther barua ya maelezo sasa ya kwake alivyoshiriki na kadhalika, jumulisha zile hoja ili Zwingli naye aandike namna ya kujibu hizo hoja kesho yake.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Na inamsaidia pia Zwingli akiendelea kuombea wenzake na yeye akijiombea.
Mhm.
Kwa hiyo mwana matengenezo huyu Zwingli, namsemea Zwingli sasa, alitoa ushauri na mapendekezo kutokana na hoja zilizomjia usiku.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kama usiku yeye alikuwa halali, ni shughuli ya kujibu hoja ili asubuhi ziende.
Mhm.
Na ndugu mtangazaji, utafurahi ya kwamba na utashangaa kwamba hawa vijana wawili walioleta hizo hoja na barua kuja kwa Zwingli, na wanapaswa waondoke asubuhi kurudisha majibu ya Zwingli kwenda kwa Oekolampadius na wenzake kwa ajili ya kuendeleza kujibu zile hoja.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ya kujibu sasa. Mhm.
Kule kwenye mdahalo kulikuwa na lango, na lango lilikuwa na ulinzi mkali,
Mhm.
na ilipaswa kila anayepita pekuliwe kuona ni salama au namna gani.
Mhm.
Kwa hiyo hawa vijana wawili hawa ambao ni wajumbe, ikaonekana wanafanyaje kupita asubuhi na hizo barua na nyaraka na ulinzi mkali ule.
Mhm. Na hizo barua. Mhm. Mhm.
Sasa walichofanya,
Mm.
si unajua kule kwa mdahalo hawa kutoka Rumi, jambo ambalo labda hatukuligusa au kama tutagusa mbele sijui, lakini jambo ambalo linaeleweka ni kwamba hawa wa kutoka Rumi ni watu wa fahari, na walikuwa ni watu wa majivuno na ni watu matajiri na ni watu wa anasa, wanakula kwa anasa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Hawa wengine wanatengeneza wanakula sio kwa anasa.
Mhm.
Sasa anasa hii ni pamoja na nyama na kadhalika.
Mhm.
Kwa hivi hawa vijana wawili wakabuni mbinu ili pia iwasaidie kuvuka langoni.
Mm. Okay.
Walichobuni ni kununua kuku. Kwa hiyo kila mtu ana tenga la kuku. Katikati ya tenga la kuku kuna zile karatasi. Kwa hiyo langoni wakishaona kuku hawana swali, unapekuaje kuku na zinakwenda kuuzwa kule kwa wanaofanya sherehe zao za kula na kunywa.
Hawapekuliwi. Mm.
Kwa hiyo wanapita salama mpaka siku 14 zikaisha.
Mm.
Mwendo ni huo, jioni likizama jua kupeleka kwa Zwingli, asubuhi kutoka kwa Zwingli kupeleka kwa Oekolampadius na wenzake, ili mdahalo uendelee kwa uzuri.
Kwa Zwingli.
Kwa hiyo kwa namna hiyo maelekezo na ushauri ya Zwingli yalifanya kana kwamba yuko kwenye mdahalo,
Mm. Kumbe hayupo.
wakati hayupo, ni nyaraka zake zipo.
Lakini alikuwepo nikisema kiroho sijui itakuwa sawa. Hakuwepo kimwili, lakini kiroho ni sawa, eh?
Nadhani kiroho ni sawa.
Kwa sababu hata hivyo alikuwa anaombea, lakini pia na nyaraka walizokuwa wanazituma. Mchungaji, umenifurahisha. Matenga ya kuku yanapitisha nyaraka.
Kabisa.
Sasa kwa hiyo hawa watu walikuwa wanapata faida mara mbili, kufanya kazi ya Mungu, lakini pia kuuza na kuku.
Na kuuza kuku
Jasiriamali.
Mjasiriamali ndani ya Injili. Yeah.
Mchungaji, utoaji wa hoja ni muhimu sana hasa katika swala hili la mdahalo ulivyokuwa. Kama tulivyosema mwanzo, waliokuwa na hoja hizo walikuwa Warumi peke yao, hawakuzitoa kwa watu kufahamu ni hoja aina gani itakuwa ikiongelewa. Sasa kulikuwa na utofauti gani katika swala la utoaji wa hoja kati ya mwakilishi wa Rumi na mwakilishi wa Zwingli?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kule Rumi mwakilishi mashuhuri japo alisingizwa na wengine, lakini msemaji mkuu aliitwa Eki.
Mm. Mm. Mm.
Eki kama mwakilishi wa Rumi kwenye usemaji wa mdahalo alikuwa mtu mwenye kiburi na majivuno,
Mm. Mhm.
na aliongea kwa sauti kubwa, wakati mwingine mpaka anavuka mipaka, anatoa matusi, laana. Kwa hiyo alikuwa na kujiamini kwingi. Yani kama ni leo angekuwa anakuwa na kifua kabisa, mtanifanya nini?
Mm.
Kwa sababu kama ni fedha ni nyingi, kama ni utajiri ndio huo, kama ni na kadhalika.
Mm.
Sasa hiyo ndivyo alivyokuwa Eki, mwakilishi wa Rumi, mbabe.
Mhm. Mm.
Okolampadio, huyu mwakilishi wa matengenezo, yeye alikuwa mnyenyekevu,
Mm.
yani ambaye hajitumaini, hajigambi, hana kiburi, hana majivuno.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo aliuingia tu mdahalo kwa kiapo. Naomba ninukuu kiapo chake.
Mm. Mhm.
Anasema, sikubali kiwango kingine cha uamuzi zaidi ya neno la Mungu.
Amina.
Sasa ingawa huyu mwakilishi wa matengenezo alikuwa mpole na muungwana katika tabia,
Mhm. Mm.
lakini alithibitika kuwa ni mtu mwenye uwezo na asiyetetereka.
Mm.
Na hoja zake za wana matengenezo alizitoa kwa utulivu, kwa uwazi, upole na ungwana.
Mhm. Mm. Mm.
Kumbuka upande wa pili akisimama ni jaziba, vurugu, matusi, majigambo, vyote vimemfunika Eki.
Ni majivuno. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Huyu mwana matengenezo, utulivu, uwazi, upole na ungwana.
Mm.
Sasa wale wanaosikiliza pale kwenye mdahalo, huu upole, ungwana, utulivu wa huyu mwana matengenezo ukawavutia sana, ukawa na mvuto mkubwa kwa akili zao ambazo zimechukizwa na majigambo ya mwakilishi wa Rumi.
Mhm. Mhm. Warumi. Mhm. Hata hivyo ukiangalia kwa kawaida siku zote kwenye halaiki, mtu akiongea akatoka mtu ameongea kwa jazba, maneno makali, na watu kwanza wanamshangaa vipi, kulikoni? Lakini akija mtu ambaye ametulia akaongea, yani hata sauti yake kwanza inakupa attention ya kusikiliza. Kwa hiyo nahisi tofauti ni kwamba unaweza kusema kwamba mwakilishi wa huyu mwana matengenezo alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu katika swala zima la kuongea.
Kabisa kabisa, kwa sababu ule upole na unyenyekevu uliopamba maisha yake
Kibinadamu peke yake
kibinadamu ni ngumu, kwa sababu umeshatukanwa, umeshafanywa mambo yote.
kabisa. Mhm.
Kibinadamu ni rahisi kuna we kuinuka na hasira, lakini kwa sababu ni mtu wa Mungu huyu na amejisalimisha kwa Mungu kwa maombi mengi, hasira yake imefichwa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa na busara, na busara yake ikaonekana ina nguvu kuliko kiburi cha mwakilishi wa Rumi.
Mhm. Sasa utofauti huo kwa sasa sisi unatufundisha nini watu wa leo?
Ndugu mtangazaji, watu wa leo unatufundisha vile vile kabisa kwamba ikitokea unapata nafasi ya kuwa mahali kwa ajili ya mambo ya kujadili, ni vizuri kuiga yale mambo ya utulivu, upole, uungwana, kwa sababu mambo ya jaziba hayalipi.
Mhm. Mhm.
Lakini jambo jingine, kuna wakati unaweza ikatokea ametokea mtu akakuongelesha kwa jaziba na hasira na kiburi na jeuri.
Mhm.
Kwa kawaida ukijibu jeuri na hasira ugomvi tayari, lakini ukirudi ukijibu kwa ungwana na utulivu na upole, kwa kweli ugomvi hamuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba upole na ungwana unapaswa upambe mahusiano yetu ya kila siku.
Lakini kuna sehemu kwenye Biblia Yesu alikasirika akaanza kubinua meza na nini na nini. Sasa kwa nini mtu ukiona kama hivyo kwenye mdahalo mtu anamtukana Mungu na wewe ukakasirika ukamwambia maneno saa sio kutukana saa kama yeye anavyotukana, lakini kumuonyesha kwamba umekasirishwa na kile ambacho anafanya.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa mfano wa Yesu kupindua meza, ile inaitwa hasira takatifu, kwa lugha tunaweza kuitumia kwa sasa, lakini maana yake ni nini?
Mhm. Mhm.
Maana yake ni kwamba ni kuchukia yale matendo mabaya ambayo yanafanywa na unatamani kuona yanaachwa.
Mhm.
Ni kuchukia pale Mungu anaumizwa, ni kuchukia pale Mungu anadharauliwa, ni kuchukia pale mapenzi ya Mungu yanapuuzwa na kukanyagwa chini.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa nasema hiyo chuki Mungu anaitilia tiki kabisa, na hiyo hasira Mungu anaitilia tiki, lakini hasira ambayo hupigi mtu.
Mm.
Hatukifuatilia habari ya Yesu hakupiga mtu, ila ile tendo la kupindua meza tuliwatisha, wakaona vitu vikubwa kuliko uhalisia, wakakimbia wale jamaa hekaluni.
Mm. Mm.
Kwa hivi hata hawa akina Kolopadio bila shaka hawakuwa na amani sana na hawakuwa wameunga mkono jinsi alivyofanya Eki.
Mm.
Lakini njia yao ya kurudisha hoja yao, waliona upole ni jibu sahihi zaidi. Kutumia upole itakuwa swala zuri kwenye mazingira yale.
Mhm. Mhm.
Na kama ulivyosema kwamba kuna saa kwa kweli mambo ya Mungu yanapofanywa vibaya, mtu wa Mungu akasirike.
Mhm.
Biblia ina visa vingi tu. Hata Elia kuna saa alikasirika kabisa na akaombea kabisa watu waangamie, na aliwachinja mwenyewe
Mhm. Mm.
katika ule mlima wa Karmeli aliwachinja mwenyewe, na ni baada ya mabishano, nani je, Baali au Mungu wa mbinguni?
Ni kweli. Mm. Mhm. Na Mungu. Mhm.
Sasa ilipoonekana Baali ameshindwa, jamaa akawachinja wale watu wa Baali.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo ni moja ya hasira ya watu ambao walikasirika, kwa nini Mungu amepuuzwa na mambo yake imepuuzwa.
Mhm.
Ila sasa Yesu alipokuja ameelekeza kwamba hakuna jino kwa jino.
Mm.
Upole ni jibu zuri. Ndio maana hata Yesu alipopigwa hakurudisha.
Mhm.
Alipotemewa mate ni mfalme na muumbaji, hakufanya chochote. Ni kana kwamba hana nguvu, lakini ndio mwenye muumbaji wa vitu vyote.
Mm.
Kwa hiyo na sisi wafuasi wake pia tumeelekezwa kwamba kwenye mambo ya kiroho, kama ni mambo ya umedhulumiwa kitu, fuata haki ya nchi, sheria ya nchi kukifuatilia bila ugomvi pia.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kwenye mambo ya kiroho hakuna haja ya kushtaki mtu kwenye mambo ya kiroho.
Mm.
Kwa hivi ndicho naweza kueleza kwenye habari ya mahusiano ya wakati wa akina Zwingli na wakati wetu.
Mm. Na wakati wetu. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukawa kama Yesu, kwa sababu ni muumbaji kama unavyosema na ni mfalme, lakini akaamua kukaa kimya, akateswa na kuuawa. Sasa kwetu na sisi inaweza ikawa hivyo kwamba unaweza tukajifanya wajinga kwa ajili ya Yesu na mambo yakaenda tu sawa, yaani mtu akakuona huyu mjinga, unaweza kumuonea tu akaenda, lakini
Asante mtangazaji. Kwenye mambo ya maisha haya
mm
hakuna ujinga wa kiasi hicho.
mm-hmm.
Haki ifuatiliwe ila bila ugomvi.
Mm-hmm. Okay.
Yaani mfano mtu amekuja kwa jeuri yake akaingia sebuleni akachukua makochi akachukua viti akachukua na unamuona na unamfahamu, halafu akaondoka.
Mm. Mhm.
Sasa ukitaka kusema unyamaze, maana yake unyamaze viende, lakini sheria ya nchi inakuelekeza ufanyeje mtu akikunyang'anya vitu vyako na unamfahamu.
Mm. Mhm.
Kuna muda kupeleka jambo lako lakini bila kugombana naye.
Mhm.
Ila ukianza kuchukua mishale umrushie, sasa ni wagombanaji wawili wametokea tayari.
Mm. Ni tofauti na mfano wa Yesu sasa.
Ni tofauti na mfano wa Yesu. Sasa mfano wa Yesu ule wa kunyamaza, unapata watu wa Mungu wakati wanashughulikiwa kwa sababu mambo ya imani.
Mm.
Yaani mtu mfano wanakufunga magerezani, wanakupiga viboko kwa sababu umehubiri Yesu.
Mm.
Huwezi kupeleka mtu mahakamani.
Ni kweli.
Ndio maana kina Petro, akina Paulo walipopigwa viboko, wao walipofunguliwa walikwenda tu kuhubiri Injili, hawakushtaki mtu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni tofauti na mambo ya maisha haya na mambo ya Injili ya Yesu.
Mm.
Na itafika wakati, ndugu mtangazaji, hawa wafuasi wa Yesu wa kweli, wale wanaoshika mapenzi ya Mungu kabisa, watashambuliwa kama walivyofanywa wenzetu wa zamani.
Mm. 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 Kwa hiyo historia itajirudia.
Na ndiyo kipindi hicho sasa Yesu anaposema sasa tumwangalie yeye, na usijibu baya kwa baya, usifanye chochote, kwa sababu maadamu na ameshasema kwenye heri zile za Mathayo 5, heri wanaoudhiwa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya jina langu, washangilie, maana thawabu yao ni kubwa mbinguni.
Mhm. Mhm. Mm. Mbinguni. Mm.
Ikifika saa ya kuudhiwa kwa ajili ya jina la Yesu, hapo hatuna ugomvi na mtu wala kushitakiana, tunanyamaza.
Mhm. Mm.
Maana ni swali linalohusu kabisa kwamba ili niweze kuokolewa ni lazima nipigwe mijeledi kama hii, ni lazima nidosolewe kama hivi, ni lazima niachishwe kazi kama hivi kwa sababu ya Yesu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini kisha kuwa ni maisha ya kawaida tu ya kudhulumiana, sio sawa, unafuata sheria.
Unafuata sheria. Mchungaji, siku zote lazima kuna matokeo baada ya mdahalo kama tulivyokuwa tunaona. Sasa kuna makubaliano yoyote ambayo yalifikiwa katika mdahalo huu wa hadharani kati ya Rumi na wana matengenezo?
Ni kweli daima huwa kuna matokeo katika midahalo, na lazima pia mdahalo wa kule pia uweze kutokea na matokeo.
Mhm. Mhm. Mm.
Na matokeo ya ule mdahalo, tukikumbuka kwamba aina ya mwakilishi wa Rumi alikuwa anafanyaje, nadhani nakumbuka na mtazamaji pia anakumbuka, lakini huyu mwakilishi wa matengenezo alikuwa na namna gani anafanya, na ukikumbuka pia jinsi ambavyo kulikuwa na ushirikiano wa karibu lakini usio wazi kati ya mwakilishi wa matengenezo kule kwenye mdahalo na huyu Zwingli, unaona jinsi ambavyo mambo yameenda.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivi baada ya mdahalo
Mm.
inaonekana sasa ile kazi ya matengenezo ilikuwa kubwa zaidi, na ndipo kukazaliwa Uprotestanti.
Mhm.
Uprotestanti maana yake ilimaanisha kupinga mambo ya Rumi.
Mhm.
Ndio ilikuwa maana ya Uprotestanti, protest mambo ya Rumi.
Mm. Mm.
Na kwa kweli hakupita muda, majiji muhimu ya Beni na mji wa Baseli yalitangaza kuunga mkono matengenezo.
Mm. Mhm.
Kumbuka Zurich imeshatekwa yenyewe mpaka na mchungaji Zwingli.
Mm.
Sasa miji mingine hii muhimu ya Beni na Basel nayo imeunga mkono matengenezo.
Mm. Matengenezo.
Kwa hiyo matokeo yake, kama ndugu mtangazaji unauliza, tunaona matokeo yako vizuri upande wa matengenezo, na ni kama Rumi inapoteza kupitia ule mdahalo.
Mm. Mhm. Mhm. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza kusema lengo lao lilishindikana.
Kwa kweli lengo lao lilishindikana, maana Zwingli hakumpata, matengenezo hakuzimishwa, baadaye alisonga mbele akaota moto zaidi, na miji miwili mashuhuri nayo ikachukua matengenezo, ikamkataa Rumi na mambo yake ya vyeti vya msamaha.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Mchungaji, mimi sina swali, labda nikupe tu nafasi ya kuongea na mtazamaji kuhusu sehemu hii ya kipindi cha leo.
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji kwa ajili ya mtazamaji wangu. Nuru yazidi kung'aa. Tumemwangalia Zwingli katika barabara yake ya matengenezo kutoka kuwa mfuasi mkubwa wa Rumi na kuwa mwana matengenezo mashuhuri anayewasha moto mzito wa kukataa vyeti vya msamaha na kuwarudisha watu kupokea msamaha kupitia Yesu Kristo.
Na kuonyesha kwamba wokovu haununuliwi, msamaha haununuliwi. Na tunaona jinsi ambavyo pia kanisa la Zurich ambako Zwingli sasa wakati alikuwa na hudumu linaleta hekima kubwa sana wakati wa changamoto ya kuhudhuria ule mdahalo. Na hivyo ndugu mtazamaji, unaweza ukaona mambo ya kujifunza kwa Zwingli yafuatayo, kati ya mengi sema chache. Jambo la kwanza, alikuwa mtafutaji wa ukweli kama ilivyokuwa Luther nilivyosema kipindi kilichopita, na kutafuta kwake ukweli kulimsaidia kugundua ya kwamba kule Rumi kuna mambo mengi ambayo ni ya giza ya tofauti na uchaji Mungu, na yeye akaamua kuwa upande wa uchaji Mungu. Na Zwingli anatuachia somo kubwa sana ya kwamba kumbe unaweza kufanya kazi ya Mungu hata kama hauko mahali pa wazi. Lakini pia tunajifunza kwa mwakilishi wa matengenezo kule kwenye mdahalo ya kwamba upole, uungwana, uwazi na unyenyekevu wake vilileta ushindi kwa wana matengenezo kuliko kiburi, ujeuri na majigambo ya mwakilishi wa Rumi ndugu Eki. Kwa hivi ninaleta pendekezo kwako ya kwamba katika maisha haya uchaji Mungu unalipa. Katika maisha haya unyenyekevu na uungwana na upole kwenye mahusiano yetu ya kila siku mtu kwa mtu ni njema kuliko kiburi na kuliko kufanya kejeli kwa watu wengine. Kwa hiyo natoa mwaliko kwako ndugu mtazamaji ya kwamba ujiunge na Zwingli basi kwenye kutafuta ukweli, ujiunge na Zwingli basi kwenye kutangaza ukweli, ujiunge na Zwingli basi kutafuta fursa ya kumtangaza Yesu mtoa msamaha kwa watu wote, na kuonyesha ya kwamba hatuwezi kupata msamaha kwa njia ya matendo yetu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, tunakushukuru sana kwa wasaa huu wa thamani uliotupatia siku ya leo. Asante kwa ajili ya ndugu mtazamaji, na asante kwa ajili ya mwendeshaji wa kipindi katika Hope Channel, na asante kwa wote waliohusika. Tunaomba swala zima la nuru yazidi kung'aa, embu liendelee kuleta mwangwi mzuri kwa kila mmoja wetu, ili kama Zwingli ambavyo alikuwa mwana matengenezo katika zama zake, na sisi tuwe wana matengenezo, matengenezo ya kufuata njia yako na kuacha njia ya giza, matengenezo ya kufuata kweli yako na kuacha uongo, matengenezo ya kufuata haki na kuacha uonevu, matengenezo ya kufuata ukweli na kuacha uongo, matengenezo ya kufuata njia na kweli na uzima Yesu Kristo na kuacha njia za giza zisizofaa. Utubariki, mbariki mtazamaji na ubariki wote katika jina la Yesu, amina.
Amina. Mchungaji Lutebekela, asante tena kwa siku ya leo.
Ninakushukuru, asante sana.
Karibu tena wakati mwingine. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kitabu cha dhahabu hakina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Rebecca Dennis siku ya leo nikiwa naye Mchungaji Amos Lutebekela katika kipindi cha Nuru Yazidi Kung'aa. Lakini utaweza kuwasiliana nasi kwa ujumbe mfupi kwa njia ya message za kawaida ama WhatsApp kupitia namba 092 35 8665. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi siku nyingine, kwa heri.